Nisikilize, mie mteja nataka TV, sioni bei kana, lakini sasa nataka si tunapatana sasa, si mie mteja, si ndo tunapatana, si nime ngoja sasa, subiri
Chelsea.
TCL TV.
Chelsea.
Okay, now hold on. Sasa utaniruhusu na mimi niendelee kukwambia? Sasa si ndo nataka nikwambie hiyo TV model gani? Eh. Ah, basi sawa. Sasa si ndo nataka nikwambie ama? Ongea naye.
Halo,
Toa speaker, weka speaker tu tusikie.
Mheshimiwa, mwambie kwa speaker.
mimi si mteja, ni watu wa ofisi ya ZRB.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri huyo.
Mheshimiwa Waziri.
Hii ndo
Sijajua wako kwenye process gani siku ya leo, lakini wapo hapa na huyu ni Mheshimiwa Waziri Mkuu naongea naye. Kwa hiyo
Maisha yao tunapitia.
mimi wameniambia nikupigie na nikakupigia. Nisha hapa, sijawasumbua bosi, wameniambia niwapigie, wameniambia nikupigie waongee na wewe.
Sija akakupoteza kazi bure.
Sasa mimi sina kosa lolote bosi, mimi nime.
Ah, leta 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 nikuombee. Hello. Sasa mimi nimekuja mie mteja kama mtu mwingine yoyote, si ndio? Angalau si ndo napaswa kupatana. Sasa unipi fursa nikakwambia hiyo TV ya nchi gani? Umekasirika mkali. Ehe. Ya. Mimi ehe. Sasa hapa kwanza sheria zetu tunataka lazima bei iwe ionekane.
Shida ni
Hiyo bei ionekane, hilo moja. Lakini la pili, bei hiyo ni pamoja na VAT.
unaona kinacho.
Sio hapa mteja anataka kitu alafu mumwambia ukitaka na risiti ulipie na VAT. No, hulijui, kwa sababu mimi nishakuja. Yaani mimi mwenyewe nishafanyiwa hivyo. Mimi mwenyewe kata kata katu katu abadani. Na nakwambia hivi. Na the same procedure haijabadilika. Mimi nadhani sijui hapa nilikuja kununua kitu inawezekana miaka miwili iliyopita. Procedure haijabadilika, ndio hivyo.
Mambo nachukua nje.
Na hiyo sheria iko hivyo hivyo. Mimi hata sikukumbuki wallahi. Sasa hapa tunachotaka kukifanya sisi, kwa sababu kuna kukiukwa kwa sheria hapa kwamba risiti hazitolewi, tushacheki mashine hazitolewi risiti, na hayo ndiyo maelekezo yako wewe kama mwenye duka. Kwa hiyo ujue kwamba unavunja sheria. No, yeye wala hana kosa kwa sababu no, wala hajaongea kitu chochote tena, wala usije ukampenalize kwa sababu ya hili.
Sijaongea lolote.
Mimi nakuja ni mteja na nina haki ya kununua kitu sehemu yoyote, lakini at the same time nataka nihakikishe kwamba sheria za nchi zinafuatwa. Kwa hiyo maana yake kosa lishakuwepo hapa, na ukimpenalize yeye, maana yake kuna kosa jingine, umemuonea bila haki. Na sisi ushahidi na ushahidi hapa tunao, bahati nzuri, na hili jambo lipo hivi hivi, wala hakujabadilika, hakujabadilika kitu.
Jana
Ah, mimi nishakuja na kama ulikuwepo ndio ushapingana hivyo. Hapa toka tarehe 1 tumechukua tu risiti tu ya siku 3. Toka tarehe 1 risiti ya kwenye mashine iliyotolewa ni ya shilingi 50,000.
hapa sales ya milioni 4.
Mwezi huu wa tatu. Toka hiyo tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4. Nasema kuna tarehe 1 hapa, kuna tarehe 1 yamefanyika mauzo. Mauzo yamefanyika hapa. Watatu, yeah. Basi kama manake hatuta nini. Wewe ukiona maelezo zaidi utarudi. Sisi tuko kwenye duka lako hapa inshallah.
Wafanyabiashara tunawasisitizia tena kwamba shirikianeni na ZRA katika kusaidia serikali kukusanya kodi, na kama ambavyo tumekuwa tukisema kila siku, tusisubiri kukimbizana, kila mmoja atimize wajibu wake. Sisi leo tumekuja kushinda hapa, tunaendelea kushinda hapa leo na kesho na kwenda mbele, lakini kwa wale ambao tunawabaini, kwa mfano wale ambao tunawabaini pale kwamba kwa muda wa siku 4 hajatoa risiti hata moja, yule tutamchukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo usingojee uchukuliwe hatua za kisheria, wajibika mwenyewe, tetea maendeleo ya nchi yako, basi kwa pamoja tujenge Zanzibar.